Refresh.
Alright, so aside from that, tupo na Aristote, mzee wa vikao. Amestep kwenye refresh. Bwana huyu jamaa, he is so funny. Lakini ukimfuatilia Aristote, kati ya wateja wako wote ambao huwaga upo nao, hakuna mteja ambaye upo naye extra kama vile inavyokuwa kwa Tanasha. Ni mteja wako mkubwa sana na unaonekana sana kupendezwa naye. Naweza nikasema ni tofauti na wateja wako wengine. Tanasha ni mtu wa aina gani na ana tofauti gani na wateja wako wengine?
Tanasha yupo simple sana. Kwanza hana maneno mengi. Sio yule msichana yani mwenye ukiongea wa majungu, Swahili, mara umetype hiki, mara kakujibu hichi, hamna. Yani mwisho wa siku atadharau tu unapo type ujinga na dharau, anaendelea kushiti, ana enjoy yeye maisha yake. Tanasha ni mtu mwenye ametembea nchi tofauti tofauti na mavazi yake anavaa mavazi kutokana kulingana na hali ya hewa ya nchi. Nchini kwetu kama vile unavyojua kuna joto. Kwa hiyo na sasa hivi Tanasha ni mama. Kwa hiyo kuna baadhi ya mavazi ya kipindi cha nyuma na sasa hivi inatakiwa atafanya nini? Atabadilika kama mke wa mtu. Sasa hivi si ni mke wa mtu na mavazi lazima afanye nini? Yabadilike. Kwa hiyo asije akashangaa Tanasha kesho kesho kutwa anakuwa anashinda na dera, mara kanga, mara sijui nini, wasishangae kwa sababu amezoea kumuona na zile nguo zake wanaosema sijui anavaa uchi uchi. Tanasha sasa hivi ni mama, lazima lifestyle yake afanye nini? Ibadilike ili amridhishe mume wake.
Ila sasa ukiachana na hivyo, wewe ni mtu wa karibu na familia ya Diamond Platnumz, na obviously una ukaribu na kina Esma. Kuna story ambayo ipo kuhusiana na Esma kurudiana na aliyekuwa mume wake Pettimani. Sasa hivi mapenzi motomoto huko Instagram, makis mahag kwa sana. Aristote anachukuliaje hii issue ya Esma Platnumz kurudiana na Petit? Unaizungumziaje?
Aristote mzee wa vikao. Yeye unanichekesha. Issue ya Esma pamoja na mume wake Pettimani. Yani sijui nizungumzieje kwa sababu kama kuachana washaachana sana. Hii sijui ni trip ya 3, sijui trip ya 4, sijui 5. Yani wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana na bado wale bado wana ujana. Yani niseme ni wanandoa sawa, wamejenga nyumba lakini hawajaweka fence. Kila mtu bado ana mambo mengi. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa tena bado wataachana. Tena kesho tena kesho kutwa tena tutasikia wamerudiana. Kwa hiyo ni kama kamchezo kao, yani wote hawajatulia, bado damu ya moto.
Lakini pia mtandao wako wa kijamii on Instagram ni mtandao ambao una support biashara yako, lakini pia you're free to talk chochote ambacho unajisikia kuzungumza. Hata juzi umepost show ya Diamond Platnumz aliyofanya Sierra Leone ambayo it sold out 70K plus, watu zaidi ya 70,000 walitokea kwenye show ile. Sasa hii show imekuja na positivity pamoja na negativity. Kuna Watanzania ambao pia wanazungumza kwamba unajua Diamond Platnumz ni ujanja ujanja tu, kabebwa, mara sijui show ilikuwa ya bure. Maneno ni mengi sana ambao wanazungumza mitandaoni. So nilivyoona umepost Instagram, maana yake ni kitu ambacho pia wewe kimekugusa. Wewe ukisikia watu wanaiponda hii show, unaweza ukawaambia nini?
Aristote mzee wa vikao. Wanaomponda Diamond, hasa Mtanzania anayemponda Diamond ana matatizo ya ubongo. Inatakiwa apelekwe Mirembe, yani afanywe check up. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kumponda Diamond kwa sababu anapeperusha bendera ya nchi, anatuwakilisha Watanzania. Sijui unaona? Ni mtu mwenye yani anavyovifanya sio kama anavifanya giza, anavifanya yani anavifanya mchana kweupe. Wasafi Festival nikizani umeona pale watu yani wamelipa kiingilio cha chini ni 10,000, lakini watu hawajapata sehemu ya kukaa. Ukijaribu kumuiga unaumia. Sierra Leone pale mwenyewe nikizani mwenyewe umeona uwanja umejaa. Yani wame perform nyimbo, unaona watu wanavyoitikia nyimbo, wanaitikia Kiswahili, utafikiri ni Watanzania ndio wamejaa kwenye ule ukumbi. Mimi nilikuwa nafikiri labda kaondoka amekodi watu kwenda nao kule, lakini sio watu wetu. Lakini wanakubali muziki wake, unafahamika, unajulikana, ni muziki mzuri, dunia nzima watu wana enjoy. Sasa huyo Mtanzania atakayesema sijui anamponda Diamond, wamwangalie vizuri, ana matatizo ya ubongo, hana akili timamu.
Ila cha mwisho, Aristote, wewe mshikaji wako sana Queen Darleen, lakini story iliyo make headline ni kuhusiana na ndoa yake Queen Darleen. Though pia imekuwa ni ndoa ya chini chini, haina makelele, hatujajua, watu wamekuja kushtukia picha tu mitandaoni. As a friend na mtu wa karibu na Queen Darleen, una lipi la kumwambia kuhusiana na yeye kuingia katika maisha mapya ya ndoa?
Yani mimi namshauri tu Queen Darleen, yani maisha yake ya ndoa ya maisha ya furaha, ingawa ndoa haitakiwi kujificha. Hii ndoa yake ni ya kimya kimya, yani kama vile ni ndoa ya siri. Na ndoa ikiwa ya siri, ujue kuna baadhi ya vitu vyenye viko sawa, kuna mwanga wenye sio mzuri. Kwa nini ufiche ndoa?
Kwa nini usitualike watu wako wa karibu wote tusherekee, tuenjoy, tufurahi? Tule ubwabwa paka inda zako, watu tufurahi. Lakini kama ni ndoa ya kimya kimya chini chini, ile ndoa sina wasiwasi, sijui kama Diamond anaijua kama ile ndoa imefanyika. Kwa sababu sijui, yani nimeona kama ni ndoa imekaa ki private sana, kisirisiri. Kwa nini? Why? Hapa kuna nini? Unaficha nini? Ndoa ni kitu kizuri. Hamna mtu asiyefurahia ndoa. Kwa nini ufiche? Kwa nini ufanye chini chini? Kwa nini ufanye gizani? Sijui unanielewa. Why? Hapo mimi nimeweka question mark. Sina uhakika kama kweli kaolewa, na kama kaolewa, anyway, namtakia kila laheri. Mimi nimefurahi kuolewa kwake, lakini mimi imeniboa. Kwa nini? Kwa nini umeficha?
Refresh.